Ipo. Ndio zawadi yetu sasa umemwekea very good.
Andika tarehe ya leo. Ishirini na ngapi?
21.
Mwezi wa 9. Nini wa 9?
Mnanitajia mpaka saa tarehe.
Isiwe nataka toa hela. Wewe habari gani za nyumbani wewe? Ndugu Alikiba wewe na wewe. Wewe habari gani za nyumbani? Kaka Alikiba, wewe pole na kazi, umeacha kazi zako, umekuja Upanga, karibu sana we. Ninaomba usimame, wazazi wote waweze kukuona we na we. Tumpigie makofi jamani, Alikiba kweli amenoga tena amependeza.
Vipi? Upanga oye! Bado sijasikia. Upanga oye! Sadakta. Itifaki zizingatiwe, meza kuu, wazazi, wanafunzi. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Sawa sawa. Mimi japokuwa nina haraka lakini nina mengi sana ya kuambia, ila nitayafanya kwa ufupi. Miaka 19 iliyopita ndo nimemaliza shule mimi hapa. Nina kitu cha kuambia darasa la saba. Elimu huwa haina mwisho. Umeelewana? Elimu huwa haina mwisho. Kama tulivyoambiwa tulipokuwa darasa la kwanza, elimu ni ufunguo wa maisha. Maisha yako yakishaisha ndio elimu inaisha. Kwa sababu toka umeletwa hapa darasa la kwanza, umefundishwa na walimu, kile ulichofundishwa ukakifanyia kazi, na leo unahitimu. Leo unahitimu darasa la saba peke yake. Sawa? Lakini vile vile utakapokwenda sekondari, ukasoma na elimu za juu, ukafanikiwa, bado unaendelea kujifunza. Yote unaenda kupata elimu. Utakapomaliza ukafanya kazi, utapata elimu zaidi ya maisha ya ulimwengu. Utafunzwa vitu vingi sana, lakini ili uweze kuweza kupambana na hayo yote, ili uweze kufanyia kazi elimu yako uliyoipata shuleni, lazima uzingatie discipline vile vile ambao utakuwa umefundishwa shuleni. Discipline inasimama katika kila sehemu utakayokwenda, iwe unafanya sanaa, iwe wewe ni bosi, lazima uwe na discipline, iwe wewe ni mpishi, zote ni kazi na zote zinahitaji elimu. Hakuna kazi isiyohitaji elimu. Mimi toka nimesoma mwaka 93 hapa, mimi nilianza darasa la kwanza. Nimeanza mwaka 93. Kwa hiyo kama unavyoona ni miaka 26 hiyo. Leo niko hapa. Nimeanza mwaka 93. Nilichofundishwa na mwalimu wangu nakumbuka. Nakumbuka vyote. Nakumbuka kwa sababu nilizingatia, na vile vile mpaka unavyosema hapa Mheshimiwa Diwani ameongea kitu kwamba muziki wangu bado upo, lakini vile vile nazingatia maadili.
Lazima tumwadabie kila mtu, mkubwa na mdogo. Nimesimama, nimewaadabia, nimewafanyia heshima wakubwa zangu walionizidi pamoja na nyinyi wadogo zangu. Huo ni mfano. Namaanisha kwamba unapokuwa unakuwa, kila kitu unakuwa unajifunza na ubongo wako una record ulipokuwa darasa la kwanza mpaka sasa hivi, na bado utaendelea kurekodi. Nyinyi bado ni vichwa vipya, kuna vitu ambavyo mtakutana navyo sekondari. Umemaliza sekondari ukapata maisha yako, ukafanya kazi, bado kuna family. Family pia bado itajaza kichwa chako. Yaani Mwenyezi Mungu aliweka memory kubwa sana katika ubongo ili tuweze kuishi tukiwa tunajitambua. Sasa basi, nachokuhusia ni kwamba ukiona umefeli, siwaombei mfeli. Ukiona umefeli shuleni, ukiona umefeli shuleni, usikate tamaa. Usikate tamaa hata kidogo, kwa sababu Mungu ana maana yake. Tunaishi, hakikisha kwamba kila unachofanya Mungu unamshirikisha, mwambie Mwenyezi Mungu nisaidie. Hata kwenye mtihani leo umefanya wa saba, lakini kesho tukienda kufanya wa form 4 lazima uanze na Mwenyezi Mungu akusaidie. Hata unapotoka nyumbani unakwenda darasani, muombe Mungu, mwalimu atakachokufundisha ukihifadhi na ukitendee haki na ukifanyia haki. Umeelewa? Pointi yangu ni kwamba unapokuwa uko katika challenge hiyo ya kufeli darasani, kwenye maisha ni kuna practice, yani kuna ile sasa unakutana sasa ndo una practice sasa yale ambayo ulikuwa ukisoma sasa ndo una practice kwenye maisha. Inahitaji concentration sana. Ukiendelea kuconcentrate lakini uwe na discipline, unaweza kufanikiwa kwa juhudi zako. Usikubali mtu akatishe ndoto zako. Lakini vile vile ukiwa umefaulu vizuri shuleni, umefaulu vizuri, haihitaji sana uconcentrate sana katika maisha ku practice. Huko unafanya kwa sababu elimu ni mwongozo wa kila kitu. Unapokuwa umefaulu shuleni, kule unakwenda kufanya vitu ambavyo ulifundishwa shuleni, na adabu, heshima, numbers na nini, business na vitu vingine vyote vinakuwa easy. Ndio maana tunawakazania sana watoto, msome kwa bidii. Hapo ulipo sasa hivi, kumbuka kwamba watoto huwa wanalala mapema sana ikifika usiku, kwa sababu ubongo wenu bado hauwezi kuhimili yani mikiki ya usingizi. Ninachomaanisha ni kwamba mnapolala mapema na kuamka mapema, nyinyi mnaona sawa tu. Mnaona sawa tu, ukiamka asubuhi, of course unaamka asubuhi unaenda shule. Lakini mama, mzazi yoyote, mzazi wako au mlezi ambaye anakusimamia, anahakikisha unakwenda shule kila siku. Yeye kichwa chake si kama chako. Anaamka asubuhi, anahakikisha anaamka asubuhi kwa sababu anajua kabisa lazima akuangalie, akuandae, uhakikishe umefika shuleni salama ili ukapate elimu. Naombeni tuheshimu sana wazazi, tuendelee kuheshimu wazazi na walezi wetu kwa sababu wanapigana kwa ajili ya maisha yetu. Umeelewa? Hata siku moja akatokea mtu akakugombanisha na mzazi wako, usikubali. Hakuna watu wengine kama wazazi. Umeelewana? Hakuna watu wengine kama wazazi, hakuna mfano, kwa sababu wanajua wametoka na sisi wapi, na wanafanya hii kwa sababu pia na wao walitendewa mema na wazazi wao. Mimi mzazi wangu alinitendea mema, basi nitamtendea mema vile vile mtoto wangu. Na nyinyi watoto mjue jinsi gani kwamba mzazi alitenda mema shuleni, na vile vile unahitaji kumtendea mema mzazi wako baadaye. Hasira inakuwa wapi? Hasira inapokuwa pale utakapokumbuka kwamba mama alikuwa ananiamsha asubuhi, anahakikisha nimevaa vizuri, nimependeza, nipate elimu bora. Lazima nina zawadi ya kumpa. Kwa hivyo soma bidii, soma kwa bidii, upate kazi ili uweze kusaidia wazazi wako. Hilo la kwanza. Samakiba Foundation. Samakiba Foundation ni foundation ambayo tumeanzisha mimi na Mbwana Samatta.
Ni foundation ambayo inajihusisha na masuala ya kijamii, masuala ya kijamii katika sekta binafsi, lakini vile vile tumetambua, tunatambua na tutaendelea kutambua elimu ni kila kitu. Elimu ni ufunguo wa maisha, elimu ni security ya kila linalomzunguka mwanadamu. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu aliwaumba wakukosa elimu, wamekosa elimu kweli. Kuna watu wana utindio wa ubongo, umeelewa? Lakini umeumbwa uzima, umepata uzima Mwenyezi Mungu. Hichi ndio kitu ambacho tunachokiona cha maana. Sasa tunawasaidia wale ambao vile vile walikosa elimu, kama wenye utindio wa ubongo, wenye maradhi, walemavu, mayatima. Bado Samakiba Foundation inaweza kuwafikia katika sekta zao binafsi, imeshafikia vituo vingi, lakini vile vile elimu ambayo tunahisi kwamba ni ufunguo wa maisha ni muhimu sana. Ndio maana katika foundation yetu tumeweka section tatu za kusaidia. Tusaidia mayatima, kwa sababu wazazi ni kitu cha msingi sana. Unapokosa wazazi unajihisi mpweke kiukweli. Na vile vile elimu ambayo ilitufanya sisi ya kusaidia watu wasiojiweza, walemavu. Vile vile kuna mayatima, lakini vile vile tunafahamu mchango wa elimu. Kwa hivyo katika kila mwaka tunapofanya Nifuate event ambayo inakuwa inahusisha michezo, lakini bado tunakuja na idea tofauti tofauti kila mwaka ili kila mmoja aweze kuchangia taifa lake. Samakiba Foundation, mimi na Mbwana Samatta tunafanya hivi, lakini kama ukijua ni kwamba taifa lote la Tanzania wanapokuja na kusapoti michezo siku ya event ya Nifuate, it means kwamba japokuwa shule yetu kongwe, manake nimestuka kidogo, sijawahi kusikia history na tisa. Jamani, mwaka wa nzige ni zamani sana kiukweli, ni zamani sana, na leo najisikia furaha sana, najivunia sana mashule yangu ya Upanga kuwa shule kongwe. Imetoa vipaji vingi, imetoa viongozi wengi, na naamini si kwamba wengine wameshindwa kuja kufanya kama nilichokifanya mimi leo, lakini vile vile kama mkijua ni kwamba Mungu anatofautisha binadamu wake, kwa sababu hata kama unaishi na tajiri ambaye anajiweza, tajiri kabisa, anajulikana kabisa tajiri, jirani yako, alafu wewe unaishi na maskini wenzako hapo hapo jirani, wewe ukaenda kuwasaidia maskini, afu tajiri asisaidie maskini, kwa sababu kutoa ni moyo, sio utajiri. Kutoa ni moyo. Anaweza akawa tajiri lakini asisaidie, lakini wewe ukasaidia wengine. Simaanishi kwamba tuna pesa, lakini ni kutaka kujua kwamba elimu ni mwongozo mzuri wa maisha ya kila mtu. Umeelewa? Lakini vile vile ni mfano nataka wengine wafanye. Nimetumwa na wanafunzi niende niwaambie wengine wafanye, kwa sababu inaleta motisha kubwa sana kwa watoto wetu, inaleta motisha kubwa sana kwa vijana wetu, kwa sababu mimi ni public figure, nitakapofanya nita inspire wengine. So naomba wengine muweze kufanya, kwa sababu ni kitu cha msingi sana. Mwalimu mkuu, wakati tunasoma sisi hapa, wakati tunasoma hapa Upanga zamani, kweli tulikuwa tunasoma na sijui niseme nini, tulikuwa tunasoma na watu wa aina tofauti tofauti sana hapa zamani. Tulikuwa tunasoma na Wahindi, Wasomali, Waarabu. Yaani shule ilikuwa haijulikani ni ya nani yani, kwa sababu it was 50-50.
Watu weusi, watu weupe, tulikuwa 50-50, inamaanisha wazungu hivi wazungu walikuwepo. Kuna watu ambao walikuwa na personality ya kizungu. Sisi tulisoma na mmoja anaitwa Majid, si ndio? Majid Muhammad, namkumbuka jina. Lakini vile vile kulikuwa kuna Wahindi, Waarabu na Wasomali. Tulikuwa tunasoma nao hapa. Japokuwa nimekuwa surprise, lakini ni kutokana tu na mabadiliko ya kimaisha, lakini bado Upanga yetu itasonga mbele, na nawashukuru sana kwa kunialika. Sio kwamba eti nimealikwa mgeni rasmi kwa sababu nilisoma hapa. Hapana. Hii ni heshima kubwa ambayo mmenipa na mmeipa foundation yetu ya Mbwana Samatta na mimi Usama Kiba. Kiukweli tunawashukuru sana na tunasema sio mwanzo wa sisi kusaidia. Sio mwanzo wa sisi kusaidia, na tutaendelea kwa sababu challenges zinatokea na hawa ni watoto. Nilisikia wakiomba msamaha kwa kuharibu chooni sijui na nini na nini. Kwa hivyo watoto wetu mtoto akinania akiharibu mkono wako huwezi kukata. Nasemaga hivyo, si ndio? Kwa hivyo damage yoyote itakayotokea na nini, sisi sasa hivi tupo kwa ajili hiyo. Tupo kwa ajili ya kurekebisha chochote kuna mapungufu katika shule zote sasa hivi. Sio kwamba tayari tumeshamalizana na Upanga ndio basi, hapana. Tunaweza tukarudi tena siku nyingine, na nitajitahidi niweze kumleta mwenzangu Bwana Samatta aje kusalimia wadogo zangu, wanangu, watoto wetu, vijana wetu wa shule ya Upanga. Kwa kumalizia ni kwamba nawashukuru sana walimu. Nawashukuru sana walimu kwa sababu nyinyi mmekuwa wazazi. Baada ya sisi wazazi wetu kutuleta hapa shuleni, wanawakabidhi nyinyi, nyinyi mmekuwa wazazi wa kutuangalia sisi siku zote. Kwa kweli mnastahili sifa, na Mwenyezi Mungu awazidishie katika maisha yenu na awabariki siku zote. Vile vile nidhamu ambayo nilifundishwa hapa Upanga ndio ninaitumia mpaka leo. Nidhamu ambayo ilinisaidia niweze kuconcentrate katika maisha na kazi yangu ndio naitumia mpaka leo. Talent ambayo iligundulika hapa hapa Upanga ndio naitumia mpaka leo. Kwa hivyo mwanafunzi darasa la 7 na nyinyi wengine madarasa ya chini, utakachokipata hapa ndio sign ya maisha. Na nyinyi najisikia raha sana kiukweli. Ni heshima kubwa ambayo mmenipa, lakini na wahitaji vijana wenzangu. Mimi sija watu hivi hivi. Mimi nilifundishwa na walimu kutoka Upanga, nikazingatia, na hapa nilipo kila kazi inahitaji discipline na utekelezaji mzuri na mazingatio katika kazi. Nawashukuru sana, naomba niwaage. Na mimi ni kaka yenu mpendwa, nawatakia maisha mema huko mwendako, lakini mwendako huko challenge mtakaokutana nyingine, usihangaike sana, zingatia ufundisho na mwalimu. Kila kitu kina formula, umeelewa? Ili uweze kuvaa suruali uliyoivaa lazima unyanyue mguu, umeelewa? Sasa unapokuwa kutana katika kukutana maisha huko mbele, vile vile zingatia formula uliyofundishwa. Asanteni sana.
Ni nyingi nyumbani, kipi kimekukimbiza? Ona babio mamio wote wanakulilia, mtoto peke yako nyumbani, kipi
Wakiwa na Shinazi. Shinazi. Hawa ndio walikuwa wanaonekana wanataaluma wa
Ukutana na mama unajua una nani? Wa mwaka gani hao?
Huyu ni mama yetu, mwalimu wetu. Mama yangu mimi alikuja akanikabidhi kwa huyu mwalimu.
Mama anasema
Mwalimu Manjoli. Miaka 20 iliyopita. Ni 20 ime 19. Tumetoka, lakini sasa miaka 26. So far ni miaka 26 tumetoka hapa, umeelewa? So kuanzia 93 mimi nilikabidhiwa kwa mwalimu.
Mpaka nikamaliza shule kwa 2000. Umeona bwana? Kwa hiyo ni blessing kubwa sana leo nimekutana naye.
Sasa msalimie Mama Ali. Ambaye namsalimia. Mimi nikupe namba yangu.
Sawa, tampa.
Mama Kiti.
Jamani. Kitu gani? Dakika 0, dakika
Ukutana na mama unajua una nani? Wa mwaka gani hao?
Huyu ni mama yetu, mwalimu wetu. Mama yangu mimi alikuja akanikabidhi kwa huyu mwalimu.
Mama Ali anasema
Mwalimu Manjoli. Miaka 20 iliyopita. Ni 20 ime 19. Tumetoka, lakini sasa miaka 26. So far ni miaka 26 tumetoka hapa, umeelewa? So kuanzia 93 mimi nilikabidhiwa kwa mwalimu mpaka nikamaliza shule kwa 2000. Umeona bwana? Kwa hiyo ni blessing kubwa sana leo nimekutana naye.
Sasa msalimie Mama Ali. Ambaye namsalimia. Mimi nikupe namba yangu.
Sawa, tampa.
Mama Kiti.
Jamani. Kitu gani? Dakika 0, dakika.